Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi na wafanyabiashara wa eneo la Kawe wamelalamikia halmashauri kwa kushindwa kusafisha mifereji iliyoziba kwa muda mrefu. Wakiongea na Kurasa, wamesema kuwa katika kipindi cha nyuma waliajiri watu kufanya usafi, lakini baadaye halmashauri iliwaondoa na kuwataka watu hao kufanya usafi wenyewe.
Mazingira yote kwa ujumla ni machafu. Zamani tulikuwa na watu wafagiaji. Wafagiaji siku hizi wametolewa, manispaa inamiliki hili soko. Kwa hiyo manispaa haileti wafagiaji, unafagia kwenye kieneo chako tu unapofanyia biashara. Mambo mengine humu njiani moto tunaacha kama mlivyo. Wito tunaomba wafagiaji wale warudishwe wale wa zamani, au ikiwezekana walete wafagiaji. Yaani wafagiaji inaendana na walinzi, sio kwa nini hata walinzi. Walinzi waliopo wanajitolea, walipwi.
Sisi kama sisi tulikuwa na wafanya usafi wa kwetu ambaye tulikuwa tunawalipa, lakini manispaa iliwakataza wasifanye usafi, tufanye usafi sisi wenyewe. Unaona, na sisi wenyewe kama hivi, mfano kama hapa, yani mimi nafagia tu hapa kwangu, huko kwenye mtaro sitafika tena.